Bwana Mungu,
Nashangaa kabisa nikitazama jinsi ilivyo,
nikitazama nyota, ngurumo,
nyota, ngurumo, vitu vingi vyote
viumbwavyo,
viumbwavyo kwa uweza wako.
Bwana roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo.
ulivyo. Bwana roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe.
jinsi wewe ulivyo.
Yesu Mwokozi,
Yesu Mwokozi, utakaporudi
kunichukua,
kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele,
nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo.
wote wajue jinsi ulivyo.
Tena Yesu Mwokozi, Yesu, Yesu,
Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele,
si utakapo kunichukua, nitashukuru na kuimba milele, na kuimba milele, wote wajue
wote wajue jinsi ulivyo.
Bwana roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo.
ulivyo. Bwana roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
ikuimbie wewe, jinsi wewe.
jinsi wewe ulivyo.
Hebu kwa maneno ya kinywa chako machache mshukuru tu Mungu. Mwambie asante kwa Jumapili ya leo. Asante kwa kile ambacho tunaamini utakwenda kukifanya. Asante kwa sababu tuna uhakika na nguvu zako ziko hapa. Asante kwa sababu leo ni Jumapili yangu. Asante kwa sababu leo ni Jumapili yangu. Hakuna namna utanipita au kupita familia yangu. Leo imewekwa kwa ajili yangu. Leo imewekwa kwa ajili yangu na watoto wangu. Leo imewekwa kwa ajili yangu na mwenzi wangu. Leo imewekwa kwa ajili yangu na masomo yangu. Leo imewekwa kwa ajili yangu na biashara. Leo imewekwa kwa ajili yangu na ofisini. Libarikiwe jina lako asubuhi ya leo, kwa sababu utafanya, kwa sababu utatenda, kwa sababu utatimiza kila tulichokuja nacho nyumbani mwako. Tutaondoka tukiwa na majibu yetu. Tutaondoka tukiwa na majibu yetu. Tutaondoka ukiwa umebadilisha maisha yetu. Tutaondoka tukiwa na neno la kutusukuma kwa wiki nzima. Tutaondoka tukiwa na shuhuda zetu kwenye mikono yetu. Tutaondoka tukiwa na majibu yetu. Tutaondoka tukiwa tumebeba neno ambalo litatusaidia na kutuvusha kwenye kila hali. Yesu, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinulia sifa, tunakushangilia, tunakushangilia, tunakupigia makofi yetu kwa sababu ni wewe unastahili kupigiwa haya makofi. Tunakupigia makofi yetu kwa sababu hatuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako karibu tena nyumbani mwa Bwana. Mwambie yule mtumishi kule mbele sio mdau wa watu wanaoshangaa shangaa nyumbani mwa Bwana. Kuna namna Tunashangaa shangaa hivi kama hatuelewi. Jamani, tuko nyumbani mwa Bwana, tuko kanisani, tumekuja kukutana na Kristo hapa. Karibishe na mwingine wa nyuma yako. Huwezi jua, huenda huyo ndo amebeba majibu yako leo, watu wa Mungu. Haleluya. Huwa kuna vijana hawa sasa hivi, sisi huwa napenda kusema natamani sasa hivi natamani tu tunaimba wale wazee wa zamani. Naona vijana wa hapa ndani hawa bado wadogo, kuna muda yabidi watu wache sisi watu wa zamani. Kuna muda hawatuelewi, kwa hiyo tuwache tu asituelewe. Sisi tumtukuze Mungu kwa namna ambavyo tulikuwa tunamtukuza, alafu wenyewe wataenda na sisi hapa. Kwa hiyo natamani tufanye wimbo mwingine wa zamani kidogo, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa. Wale wazee wenzangu na mimi tuimbe. Tena tumtukuze Mungu. Nitatangaza kwa mataifa. Tuimbe wote pamoja na vijana. Nitatangaza,
Tangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
nitatangaza,
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
nitahubiri injili ya Yesu kwa mataifa mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Nitamsifu huyu Mungu wangu kwa mataifa mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Watu wote,
Waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana,
watu wote, ae, watu wote waimbe, tumsifu Mungu wetu. Hao wazigua, aye, waimbe, waimbe,
waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu
Naelezea ni namna gani tunatakiwa tumpe Mungu sifa. Ukisoma nzima pale, alafu huwa napenda kusema kuna kale kapati kamoja tu ambako kale nafikiri Wakristo inabidi tufanye mazoezi kwanza sasa hivi wakati tunaenda huko mbinguni. Kule hakuna kula, hakuna kusoma neno. Kule hakuna kuomba, hakuna kuvunja, hakuna kukemea. Kule muda wote ni sifa tu, kumsifia huyo Mungu. Yaani muda wote ni kumsifu tu, ni kumsifu. Kwa hiyo hatujui kama wataimba sebene au wataimba kwaito au wataimba nyimbo za taratibu, wanajua wenyewe na mpango wao huko. Kwa natamani tulioko hapa tu practice hiki kitu, kumsifu Mungu. Pale kwenye Zaburi anasema msifuni Bwana. Ile verse ninayopenda mimi ni msifuni Bwana kwa kucheza. Ipo hiyo, huwa tunairuka kama hatuioni hivi, ila tunaiona. Nina uhakika tunaiona. Kwa hiyo natamani humu tufanye tubadilishe hali ya hewa hapa ndani kwa kumsifu Mungu kwa kucheza. Sitakwambia uruke, sitakwambia ufanye nini, lakini compare vile alivyovifanya kwenye maisha yako, halafu waza na hiki ambacho tunamfanyia. Je, anastahili hiki tunachomfanyia humu ndani? Akishuka hapa akituona tunachokifanya hapa, akituangalia atawaza hivi kweli hao wanajua? Kwa natamani tumsifu Mungu kwa namna ambayo hatujawahi kumsifu hapa. Amina watu wa Bwana. Ale Mungu wa mapendo, Yesu wa mapendo, Ale Mungu wa mapendo, tena wa mapendo, ale Yesu wa mapendo, ale huyo Mungu ainua, tena ainua, ale Yesu ainua, ale Mungu anaponya, tena anaponya, huyu Yesu anaponya, Kwa ajili yako Yesu. Yelelele. Ale kwa ajili yako Yesu. Kwa ajili yako, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako Yesu, ale kwa ajili yako naimba, kwa ajili yako nasifu, ale kwa ajili yako naimba, kwa ajili yako nasifu, ale kwa ajili yako naimba, kwa ajili yako nasifu, ale kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, tena kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, ale kwa ajili yako, kwa ajili yako, ale kwa ajili yako naimba, kwa ajili yako nasifu, ale kwa ajili yako naimba.
Kwa ajili yako nasifu.
Tumtukuze Bwana Yesu kwa makofi yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Anastahili kutukuzwa sana. Nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Hebu kanisa tuimbe wote, nafsi yangu Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Emchimbe Yesu. Bwana Yesu, Yesu, sina mwingine, mimi sina mwingine. Haleluya, sina msaada mwingine ila wewe Yesu. Ninainua nikitazama, haleluya, sina tegemeo lingine ila wewe Bwana. Oh, nikitazama, haleluya, wewe ni furaha ya moyo wangu Yesu, kwako napata kila kitu, nikitazama, haleluya, Bwana Yesu, sina mwingine, mimi sina mwingine, mimi sina mwingine, wewe Yesu, Yesu, wewe ni furaha ya moyo wangu, wewe ni majibu ya maswali yangu, wewe ni tegemeo la maisha yangu, Bwana Yesu, Yesu, sina mwingine, mimi sina mwingine, mimi sina mwingine, wewe Bwana Yesu, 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 ni tumaini langu, ni tumaini langu. Hale, hale, tena Yesu, wewe Yesu, Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, Yesu, tena Yesu, Yesu, Yesu. Hale, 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 Yesu, Yesu. Haleluya. Hebu sasa fungua kinywa chako kwa Bwana, adhimishe kwa maneno ya kinywa chako, adhimishe kwa maneno ya kinywa chako, adhimishe kwa maneno ya kinywa chako. Sina Mungu mwingine ila wewe, sina msaada mwingine ila wewe, sina tegemeo jingine ila kwako.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ni kwako tunapata amani, ni kwako tunapata furaha.
Somebody worship him. Lift up your hands and begin to worship him. Lift up your hands and begin to worship the Lord this morning. Somebody exalt the name of the Lord. Open your heart and begin to bless him. Lift up your voice and exalt his name. Somebody begin to glorify him.
Anza kumtukuza,
Somebody begin to glorify him.
anza kumtukuza.
The Lord deserves our worship this morning.
Anastahili kuabudiwa na sisi,
The Lord deserves our worship this morning.
anastahili kuabudiwa na sisi.
As today being the last Sunday of the month of October,
Leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa
begin to exalt him for the good thing that he has done in your life.
kumwinua kwa vitu vizuri alivyofanya kwenye maisha yako.
Begin to bless him for the preservation of your family.
Anza kumbariki kwa kutunza familia yako,
His faithfulness endureth forever.
kwa uaminifu wake hudumu milele.
Somebody open your mouth and exalt Standing here today.
Kwa sababu yako niko hai, nimesimama leo.
Somebody open your mouth and begin to bless him.
Anza kumbariki,
Somebody worship him, worship him.
anza kumwabudu, mwabudu Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Somebody worship the Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. King of kings and the Lord of lords.
Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme,
We thank you for this day, O God. We thank you for this day, O God.
tunakushukuru kwa siku ya leo.
We thank you for this day, O God.
Asante kwa siku ya leo, asante kwa siku ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Baba, tunakupa sifa.
Lift up your hands wherever you are.
Fungua kinywa popote ulipo.
The Bible says that true worshipers
Biblia inasema waabuduo wa kweli
will worship God in truth and in spirit.
imewapasa kumwabudu kwa roho na mwili na katika kweli.
And by the grace of God, when we enter into the month of October,
Na kwa neema ya Mungu tulipoingia mwezi wa 10,
the Lord has been faithful.
Bwana amekuwa mwema, Bwana amekuwa mzuri, na bado anaendelea kuwa mwema.
The Lord has been good. And He is still good. Maybe some of us, our expectation has not manifest.
Inawezekana wengine wetu kwamba yale tunategemea bado havijatimia, lakini kitu kimoja kwa uhakika, kwa sisi kuwepo hapa asubuhi ya leo,
But one thing for sure, for you to be here this morning, that is one of the love of God for your life.
huo ni upendo wa Mungu kwa maisha yetu.
Life is not all about money.
Maisha sio tu kuhusu hela.
When you have peace, when you have joy, it's enough.
Unapokuwa na amani, unapokuwa na furaha, inatosha.
Am I speaking to somebody here?
Yeye anazungumza na
And today being the last Sunday of this month,
leo ikiwa Jumapili ya mwisho ya mwezi wa 10, anataka tuinue mikono
I just want you to lift up your hands in your own special way, in your own gratitude to God.
kwa namna ya pekee. Wewe kwa namna yako ya kumwonyesha Mungu shukrani kwa lugha yako unayopenda,
You can speak in any language, but let your heart commune with Him.
lakini moyo wako ungamanike naye.
I want you to open your mouth and begin to appreciate God.
Anataka ufungue kinywa chako uanze kumshukuru.
Begin to thank God.
Anza kumshukuru.
Begin to bless His name.
Anza kulibariki jina lake.
Begin to exalt Him.
Anza kumuinua.
And so somebody open your mouth and begin to thank Him.
Fungua kinywa, anza kumshukuru.
Somebody open your mouth and begin to thank Him.
Fungua kinywa, anza kumshukuru.
Somebody open your mouth and begin to bless Him.
Fungua kinywa, anza kumshukuru.
Open your mouth and begin to exalt His name.
Anza kuliinua jina lake.
Lift up your voice, somebody.
Fungua kinywa.
Lift up your voice, somebody. Lord, we thank you. Lord, I thank you. Thank you for my family, O God. Thank you for my loved ones, O God. Thank you for your peace. Thank you for your peace.
Asante kwa ajili ya amani yako.
In the name of Jesus, thank you for your peace. In the mighty name of Jesus, you deserve our worship, O God.
Asante kwa amani. Katika jina la Yesu.
Open your mouth and begin to thank Him.
Unastahili sifa. Mwabudiwe Bwana. Asante Jehova.
Somebody open your mouth and begin to thank Him.
Fungua kinywa, anza kumshukuru.
Somebody open your mouth and begin to thank Him.
Fungua kinywa, anza kumshukuru.
Somebody open your mouth and begin to thank Him.
Fungua kinywa, anza kumshukuru.
Lift up your voice and thank Him.
Fungua kinywa chako ushukuru.
In the mighty name of Jesus, glory be unto your name, O Lord.
Mwambie Bwana ninakushukuru. Uhimidiwe Bwana.
Glory be unto your name, O Lord.
Uhimidiwe Mungu wetu.
Glory be unto your name, O God.
Uhimidiwe Jehova.
You deserve our praise and worship.
Unastahili sifa zetu.
In the mighty name of Jesus, you alone deserve the praise of God.
Katika jina la Yesu. Wewe peke yako unastahili.
You alone deserve our worship.
Wewe peke yako unastahili kuabudu zetu.
The enemy meant it for evil, but the Lord, you have meant it for good.
Adui alikusudia uovu, lakini Bwana umekusudia kwa wema.
We thank you today, O God.
Baba, tunakushukuru.
We thank you today, O God.
Tunakushukuru.
Whatever the enemy plot against my family, Lord Jesus, you have kept us.
Chochote adui alichopanga kinyume na familia yangu, Bwana umetutunza.
Jesus, you deserve all the praise of God.
Baba, unastahili sifa zote katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus, you are praying to God that today, oh God,
Tunaenda kuomba kwamba tu leo Bwana,
I need a word of encouragement.
ninahitaji neno la kunitia moyo, nahitaji neno la baraka, neno la amani,
I need a word of blessing. I need a word of peace. I need a word that will see me through the week
neno ambalo litanivusha wiki nzima
and into the month ahead.
na mwezi unaokuja,
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Somebody open your mouth and begin to ask God that God should give you a word.
Fungua kinywa chako kumwambia Bwana, Baba, ninakuomba kwa neema yako ukaachilie neno litakalonivusha siku ya leo, litakalonivusha wiki hii, litakalonivusha mwezi huu, litakalonivusha hii sehemu ya mwaka huu iliyobaki.
God should give you a word. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Baba, neno lako, ninahitaji neno.
In the name of Jesus.
Jehova, nahitaji neno lako.
In the name of Jesus.
Baba, ninahitaji neno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Baba, ninahitaji neno.
Thank you, Father.
Asante Bwana, asante Mungu, asante Bwana, asante Mungu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. God bless you for coming.
Mungu awabariki kwa kuja.
We really appreciate you.
Tunawashukuru.
And our resident pastor is not around because our papa sent him some errands.
Mchungaji wetu hayupo leo, kuna mahali amekwenda.
And Pastor Jacob is good.
Na mchungaji Jacob afya yake imeimarika sana. Anaposema hivyo nafikiri mnaelewa kama wapendwa, tumuombee.
So when we are praying, we pray for all of them.
Tunapowaomba tuwaombee.
Hallelujah.
Amena.
Today, your life will never be the same.
Amena. Maisha yetu hayatabaki yalivyo leo.
I believe that every last month, the Lord has something for us.
Anaamini kila mwisho wa mwezi Mungu ana kitu kwa ajili yetu.
The Lord has a blessing that will take you and usher you into the month of November, a month ahead.
Mungu ana baraka ambazo zitatupeleka kwenye mwezi wa 11.
So this one, I want you to open your heart and connect your spirit,
Anataka tufungue mioyo yetu na tuunganishe roho zetu,
because God will bless you before you leave here.
kwa sababu Bwana atatubariki kabla hatujaondoka hapa.
Hallelujah.
Amina.
I don't want to waste much of your time.
Hataki kupoteza muda mwingi, anataka tumsaidie tunapopiga makofi
I want you to help me as we put our hands together and we invite our own mama,
na kumkaribisha mama yetu.
our bishop's wife, to bless us today.
Mama yetu, mama askofu.
Somebody do it better for her. Put your hands together, put your hands together, put your hands together.
Tafadhali piga makofi, piga makofi ya shangwe.
God bless you.
Mungu akubariki mama.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni ibada ya Kiswahili, nahubiri mwanzo mwisho Kiswahili. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Askari wa Yesu, mbona wanyonge? Bwana Yesu asifiwe. Tupo. Tupo. Haleluya. Yesu ni mwema kwetu. Yesu ni mwema kwetu. Au niseme Yesu ni mwema kwangu, maana mnavyoitikia utafikiri sio mwema kwenu. Yesu ni mwema kwetu. Haleluya. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, tunasema asante kwa ajili ya neema ya siku njema ya leo, neema ya kulala na kuamka salama, tunakushukuru. Neema ya kuweza kutoka majumbani kwetu tukaweza kukusanyika hemani mwako, tunasema asante. Sio kwa chochote Bwana ambacho tumefanya kuweza kustahili kuwa mahali hapa, bali ni neema yako na huruma yako Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako Roho Mtakatifu, ulio mwalimu, ulio mfunzi mwema. Take control in the mighty name of Jesus. Tunapoenda kusikia neno lako, e Bwana, ukaseme na kila mmoja wetu kwa namna ya uwepesi na kwa jinsi tutakavyoweza kuelewa, e Bwana. Roho Mtakatifu, tunaweka mioyo yetu kama dhabihu mikononi mwako, ikapate kuwa ground nyepesi, ground laini, ili neno linapoingia Bwana likaweze kuzaa matunda. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen. We may sit in the presence of the Lord. Tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Leo nina somo jema kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Amina. Ninaenda kuongelea kwa Kiswahili, naona kama vita isiyokwepeka. Haleluya. Vita isiyokwepeka. Mwambie jirani yako, vita isiyokwepeka. The inevitability of spiritual war. Haleluya. Haleluya. Wewe kwa sababu ni Mkristo, ukubali ukatae, ulivyoamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, automatically ukaingia kwenye vita. Mwambie jirani yako, umeingia kwenye vita. Whether unalijua au haulijui, whether unataka au hautaki, upo vitani. Haleluya. Kwa sababu hapo mwanzo kabla hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulikuwa kwa shetani. Kwa hiyo ulipokuwa kwa shetani, yeye alikuwa ni mfalme wako, yeye alikuwa ni kiongozi wako. Unavyomkataa na unaamua kuingia kwa Mungu, automatically, yani hiyo haina kuchagua, hiyo haina kupepesa, umeingia vitani. Haleluya. Na kama umeingia vitani, mpendwa, unapashwa kujipanga. Mwambie jirani yako, unapashwa kujipanga. Hakuna askari anaingia vitani bila kuwa yuko tayari. Amina.
Ili uingie vitani, ili ushinde, unapaswa kwanza utambue kwamba unaenda vitani. Pili, ukishatambua kwamba tutaenda vitani, unapaswa ujipange. Muulize jirani yako, wewe umejipangaje katika hii vita? Sadly enough, Wakristo wengi tunachukulia maisha ya Ukristo kilele mama. Tunachukulia maisha ya Kikristo bora liende. Haleluya. Na inasikitisha kwa sababu so long as wewe ni mwanadamu umezaliwa uko hapa duniani, utake usitake unapaswa uchague upande. So umeamua kuwa Mkristo, inamaanisha kwa kuamua kwako kuwa Mkristo umechagua upande. Na wale ambao wameamua kuwa kwa shetani wamechagua upande. Katika dunia hii hakuna vuguvugu. Mwambie jirani yako hakuna vuguvugu. Yaani upo kwa Mungu ama upo kwa shetani. Na popote unapojikuta lazima upambanie kombe. Mwambie jirani yako lazima upambanie kombe. Sasa inasikitisha sana kwa Wakristo wengi tunakuwa tumeingia kwa Mungu huku, alafu sisi by the way ndio tuko kwenye the upper hand side ya ushindi, lakini tunaingia huku alafu tunabweteka. Haleluya. Yaani tunaingia kwa Mungu, tuko vitani, lakini tunasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unakaa unatulia. Mwambie jirani yako uko vitani. Hakuna kutulia. Unajua a few months, yani huu mwaka huu umekuwa ni mwaka wangu wa kujitafakari sana. Na sio tu kujitafakari kwa sababu nakaribia kuingia ile level nyingine, the fifth floor, sijui fourth floor. Ninakaribia kufika kwenye hiyo level nyingine ya miaka. Haleluya. Na nikikaa nikitafakari, yani napata mawazo, maana nawaza mbona hichi tena bado? Hichi tena ukiangalia bado. Na nikawa namwambia rafiki yangu mmoja kwamba kiukweli mimi nimetambua. Lakini ndio hata hivyo, wakati kwenye kutambua kwangu na kuanza kuona kama nahuzunika, Roho Mtakatifu akaniambia mapambano hauko mwenyewe. Haleluya. Wewe so long as ni Mkristo, wa Kristo sote tuna mapambano. Haleluya. Wewe mapambano yako labda yanaweza kuwa sio fedha. Fedha unayo, lakini una mapambano kwenye eneo lingine. Mwingine yeye kafanikiwa kwenye hilo eneo lingine, labda fedha anazo, pambano lake anataka kupambania kombe aingie kwenye ndoa. Haleluya. Mwingine ndoa anayo, lakini pambano lake liko kwenye afya. Tupo. Tupo. Mwambie jirani yako wote tunapambana. Wote tunapambana. Kwa hiyo usikae hapo aidha, maana kuna ile hali ya Kikristo unaweza ukakaa kuna siku moja, na ndio hapa nilikuja kwenye hiyo reality, I'm like, ilikuwa ni upumbavu wangu kusema hivi. Yaani kuna wakati yani kuna kitu nilifanya nikamwambia mume wangu mimi nimechoka. Haleluya. Nimechoka kwamba mimi kila wakati ili mambo yaende lazima nifunge, niombe. Yaani nisipo mimi bila kufunga na kuomba. Kiukweli nimesimama hapa, hakuna linalosogea. Sasa mwanzoni nikahisi labda ni mimi peke yangu, lakini reality ni kwamba Wakristo wote ili mambo yaende lazima upambanie kombe. Mwambie jirani yako, wewe uko wapi hapo? Sasa wengi tunajikuta kwenye ile hali ya kutaka kupambana ndio unakata tamaa. Sasa ukikata tamaa nani akusaidie? Ukiamua kwamba mimi nimekata, yani nilikuwa nasema yani mimi kiukweli, yani ili sijui nifanyeje lazima nifunge. Ili sijui nifanyeje lazima mimi, yani kuanzia ukiangalia miujiza yangu yote mimi sijawahi kuipata bure. Ndoa yenyewe yani nilikuwaga ninalalaga madhabahuni mpaka babangu akawa anasema hivi, wewe mwanangu, watu mpaka wanasema unataka kuwa chizi. Nilifunga mimi, nilifunga mpaka kufunga kukawa kufunga. Amina. Yaani unafunga kavu tatu kavu, upon tatu kavu, upon tatu kavu, upon tatu. Yaani unafungua ile tatu kavu unaanza mpya. Haleluya. Nikatoka hapo. Mtoto simliona amekuja juzi jamani. Miaka 6 ya tena hapo katikati sasa ndio maana nataka niwatie moyo. Usikate tamaa. Usifike katikati ukakata tamaa, kwa sababu mimi kwenye haya mapambano ya mtoto hapo ndani ya miaka 3 Mungu mwenyewe nilimsusia. Kiukweli mlikuwa mnaniona hapa nipo nimesimama ninakuja, lakini Mungu nilimsusia. Maana nikamwambia Mungu, wewe umeamua tu kunitumia mimi kama mfano Wa watu wasiopata watoto. Kwa sababu ukiangalia kila sehemu, mbona niko sawa? Huyu mtoto mbona aje? Haleluya. Lakini saa nyinginewe tunamlaumu Mungu for no apparent reason. Amina. Mimba ya kwanza mimi niliipata ikaingia vizuri kabisa. Kwa ujinga. Yaani mimi first sound ile ni ultrasound. Mtoto ana tumebebana, twendeni tukamsikia anavyokiki. Haleluya. Mimi sisemi ndugu zako wabaya. Sisemi marafiki zako wabaya. Lakini unajua kuna miujiza mingine unapaswa uiatamie. Haleluya. Uikumbatie. Yaani unakumbatia mpaka kile kitu unakiona. Ndio aidha chenyewe kijitamke, maana mimba unaweza kuificha forever. Si unaweza ukajificha yenyewe itaonekana. Haleluya. Kwa hiyo ile ya kwanza ghafla ikatoka. Teng wiki, it was 4 months. 16, no, 17 weeks. Ilitoka na 17 weeks. Yaani tena kwa maumivu na vilio. Nikatoka hapo nikaenda zangu kama kawaida yangu kwenda mlimani nikafunga. Nipo Nairobi. Kwa kweli ni huyo mtumishi akati anatoa yani niliambiwa kabisa ikija usiseme. Nipo. Ikaja ya pili nika manage kujificha na mume wangu sasa tusiseme. Ilipofika mwezi wa tatu kilichonituma nilipokea simu hii moja. Hiyo simu moja ya investigation, yeye wewe unaendelea kwa ueleweki. Nikajifanya nina mimi. Wewe jamani. Usiku nimesema tu nimelala. God is my witness. Ndani ya ndoto ninaota ninalia. Nalia namuona mamangu yuko kwa mbali. Of course mamangu kama mnajua hayupo tena, ni marehemu. Yupo kwa mbali, na katika hiyo ndoto ninalia, namwambia mama, nimemwambia mtu fulani, ona mimba yangu inatoka. Nimeamka ndugu, yani mjue jinsi gani mko vitani. Mwambie jirani yako uko vitani. Uko vitani. Hiyo ni ndoto nimeipata. Nikatoka hapo hiyo siku nilifunga nikalala mpaka madhabahuni. Nikaomba of course hiyo usiku mmoja nadhani, nikaendelea nikaipuuzia. 1 month later ile mimba ilitoka. Mwambie rafiki yako uko vitani. Amina. Imetoka ile mimba, imetoka. Na ilivyotoka ilitoka kwa maumivu. Ilitoka kwa sababu kumbukeni, of course hapo ni ya pili hiyo nikawa nimeshaambia watu, nishaambia yani watu niliokuwa wananizunguka walikuwa wanajua, na kanisani of course mlikuwa mnioni. Ikatoka. Na imetoka kwenyewe actually nakumbuka ninakimbia, yani nimeingia, nilikuwa nimebidi nirudi kwa baba cause nyumbani niko mwenyewe, natapika, nafanya nini, nimerudi kwa baba. Au nilikuwa kwa auntie, niko kwa auntie, sio kwa baba. Nimeingia chooni hivi kwenda kukojoa, najifuta. Nikapiga kelele, jamani ninasikia. Na usiku wake nilikuwa nasikia maumivu, sijui kama ni uchungu. Kumbe ile umivu na hapo sasa auntie alikuwa amemuita kakaangu ndio amenikimbiza mpaka Aga Khan. Aga Khan wamekani kila kitu. Hakionyeshwa, wanasema uko salama mbona? Naambia mimi jamani mbona naumwa? Wananipima sijui nini. Mpaka wameniambia emergency sijui ya kitu gani sijui ya nini. Wananiambia uko salama. Nimerudi nyumbani. Maumivu yanakata. Kumbe ndio nilikuwa naingia leba sijui. Haleluya. Na hapo amenipanua miguu, amenichekia tu, mimi mbona kila kitu kiko sawa? Mwambie jirani yako uko vitani. Ninakuja kurealize asubuhi ile maumivu, na sasa ametoka kakaangu ametoka kunishusha. Ya hayo maumivu yanaanza. Tena nimpigie rudi wakati tunatoka kule amekwambia. Nikasema ngoja nivumilie. Vumilia. Yeah, kumbe ile ndio leba ndugu zangu. Ndio leba, mimi sijui. Tumekaa kidogo, ile asubuhi imefika nimeingia chooni, ile nasikia kitu huko chini nikapiga yowe, imebidi tumuite kakaangu tena. Wana nikimbize. Sasa hivi nikimbizeni, msinikimbize Aga Khan, nikimbize Baraka Plaza kwa sababu ndio huyo dokta wangu na wangu alikuwepo. Nafika pale ndugu zanguni wanapanua hivi miguu. Mtoto huyu hapa naambiwa, dada, huyu ni mtoto hapa, kaa tayari tunakuletea usaini.
Tukusafishe. Nikamwambia sikiliza, mimi hapa nilipo ni lawyer. Leteni haraka karatasi nitaandika. Yaani nataka kutoka. Hapana, hatuwezi kukuruhusia kutoka. Mtanitoa? Hapana. Nikasema leteni karatasi, mimi ni lawyer hapa nilipo. Mimi leo Olivia Amanya Lugeleka kwa akili zangu timamu nimejiruhusu kutoka chini ya uangalizi wenu. Lolote litakalonitokea ni juu yangu. Nikasaini, wakanipa nikasaini. Nikatoka ndugu zanguni. Haleluya. Nimetoka hospitali, sijamwambia mume wangu, sijamwambia nani, na yeye nadhani hiyo asubuhi ndo alikuwa ameingia, maana alikuwa hayupo. Sasa si anajua niko hospitali, naye anakimbia anakuja hospitali. Mimi si hospitali si. Kafika hospitali, acha wagee vipande alivyoweza. Mke kishaondoka, anapiga simu yangu sipokei. Nikawa nasema mimi kuna mtumishi ambao alikuwa ni rafiki wa kakaangu mkubwa. Nikasema mimi nitaenda huko niombe huyu mtoto kijulikane. Mwambie jirani yako tuko kwenye vita. Haleluya. Naenda huko kweli, tukaenda nikaomba, na nilikaa kule kwa wiki moja. Lakini nakumbuka siku moja nimekaa kitandani usiku huo mmoja. Nimekaa kitandani nikasema, Bwana Yesu, nimechoka. Nitakaa hivi kitandani mpaka lini? Maana ni wakugeuka hivi na ninageuka hivi. Yaani nisipogeuka hivi, nageuka hivi kitandani. Nimechoka sasa. Kama wewe ushaikuwa mjamzito wa bed rest unaelewa. Mapaja yamechoka, nikasema nimechoka. Hivi unajua nimesema nimechoka hiyo siku. Ilikuwa kama saa 9 za usiku, nimetoka kitandani. Nimepiga hatua ya kwanza, ya pili. Yaani God is my witness, mtoto alitoka pamoja na kondo lake, kila kitu. Vwa! Nanielewa wapendwa wangu? Mwambie jirani yako tuko kwenye vita. Hapo sasa, hapo nimeshaombewa, mtumishi wa Bwana baba yetu amesha declare affliction will not arise the second time. Yaani hapo nilipopata ujauzito wa pili, baba alihakikisha, naongea na Papa Polenencha, na hakikisha anatamka kwamba hayatatokea mara ya pili. Hapa nimesimama hivi mara ya pili yanatokea. Haleluya. Mpo jamani? Mpo? Ile mimba imetoka. Of course yule mtumishi alivyokuja asubuhi kunicheki, nikamwambia, tukaomba. But nikamwambia usiseme kwa mtu. Kwa sababu wakati ule kaka zangu wana imani I'm like, na cousin sister yangu wakati tunakimbizana na cousin sister ni Muislamu, yani tulikuwa, nikasema jamani usiseme tutamtukanisha huyu Yesu. Kwa hiyo mimi na huyo mtumishi sikusema hata kwa mume wangu. Mpo jamani? Mwambie jirani yako tuko kwenye vita. In fact hii mimba ya pili, yani hata watu wengine wa karibu walijua juzi juzi, nilikuwa sijawahi kuisema kwa sababu hata ilivyoingia, ilivyo nini, yani ilikuwa kwenye transition ya ile ya kwanza, yani nilikaa kimya. Hata mume mwenyewe nilimwambia I think miezi miwili ama mitatu baadaye. Yani alivyokuja akaondoka, alivyorudi tena nikamwambia sasa sikiliza mume wangu, ile mimba ipo ilitoka. Yani heka heka kama zote ilikuwa vurugu, amina. Lakini ndio ishatoka. Umesikia? Na mtu mwingine alikuwa wa pili alikuwa ni kakaangu mkubwa, maana yeye ananiambia mbona tulikuwa tumefuatilia utuambie huyu mtoto anakuja Julai, Julai ndio hii. Mbona hajaja we nini? Ndio ikabidi nifunguke kwake. Lakini kiukweli ilifika sehemu nakula ili niendelee kuonekana mnene, ili nionekane kuonekana na mimba. Jamani, tuko kwenye vita. Mwambie jirani yako tuko kwenye vita. Amina. Kwa hiyo ilivyokuja sasa, of course baada ya hapo nikaingia kwenye kipindi cha msuso. Mwambie jirani yako msuso. Nikaamua mwenyewe kujichukulia mikononi mwangu kumsusia Bwana. Hilo sio fungu lako kwa jina la Yesu. Hilo sio fungu lako kwa jina la Yesu. Na kama kuna mtu ameketi hapa amemsusia Mungu, katika jina la Yesu ninakutoa kwenye hilo shimo. Amina. Maana ilibidi, yani nilitoka kwenye hilo shimo kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu mwenyewe.
I think 3 or 4 years later, yani nilikaa kwenye huo msuso kwa kipindi kirefu. Mnaniona hapa lakini nipo lakini sipo. Haleluya, nimesusa. Namwambia Mungu utaruhusuje? Mtumishi wako huyu nena, tumefunga, tumeomba. Niko kwenye msuso. Haleluya. Mwambie jirani yako uko kwenye vita. Na kwa sababu uko kwenye vita, kususa sio fungu lako. Wewe hujawahi kumuona mpiganaji wa vita anaingia kwenye battlefield afa anaamua eti nimesusa? Ushawahi kumuona? Unaingia pale baada ya upigane utoe mtutu, eti unafikiria kama mimi kwanza huyu kiongozi wetu wa vita hajatuongoza sawa, mimi nimesusa. Ndugu yangu, ukisusa bullet iko kichwani kwako, umekufa. Amina. Mwambie jirani yako kususa sio fungu lako. Mimi sijui unapitia pito gani, lakini kususa sio fungu lako. Kwamba eti nimemuomba Mungu sana, nimefunga sana, mimi bado napitia dhiki, basi mimi Mungu hani. Basi so long as umemkiri Kristo, ukatangaza hiyo vita, hiyo vita ipo. Utake usitake, ukubali usikubali, uko kwenye mapambano. Kwa hiyo ukiamua kususa ni wewe unaumia. Haleluya. Ukiamua kususa unafanyaje? Mathayo 11:12. Oh, hakuna. Okay. Mathayo 11:12 inasema, na tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka. Haleluya. Nao wenye nguvu wanafanyaje? Sasa muulize jirani yako, una nguvu ya kuteka wewe? Kwa sababu unaweza kuwa umekaa hapo umeshajikatia tamaa. Sasa ukijikatia tamaa, nani akusaidie? Wewe ukijikatia tamaa hapo ulipokaa, nani akutoe kwenye hilo shimo kama sio kwa neema za Mungu? Amina. Wamama tupo? Wamama tupo? Hakuna kukata tamaa. Nyumba inabebwa na nani? Yaani wewe hata kama mume wako haeleweki, wewe ndio wa kumbeba. Kama watoto wako hawaeleweki, ni wewe wa kupambana. Haleluya. Wewe mwenyewe maisha yako hayaeleweki, ni wewe mwenyewe. Sasa ukikaa ukajionea huruma, au ukikaa ukakata tamaa, au ukikaa ukasema bora liende, ni nani anaumia? Nani anaumia? Wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu unatambua kwamba wewe ndio unayeumia ukiamua kutulia usifanye kitu, basi pambana. Yaani better try and fail kuliko kujitangazia kwamba umefeli kabla hujajaribu. Amina. Yaani bora ujaribu ijulikane, yaani nilijaribu imeshindikana. Single ladies tupo? Haya, sio mimi, mpo? Mimi sipo kati yenu. Amina. Single ladies mpo? Mbona hamuitikii? Mpo? Mmeamua? Mmeamua? Mmeamua au mpo bado mmekaa bwana mimi kwanza umekata tamaa. Ukikata tamaa uwe mgeni wa nani? Now this goes to the single men. Wengine labda mko hapa mnatamani ya kuoa lakini hayawi. Amina. Sasa ukikata tamaa nani akusaidie? Yaani kuna kimsemo mimi cha shangazi yangu waga nakikumbuka all the time. Anasema alikuwa mwenye mbwa na mbwa wake. Mbwa amekaa hapo anapiga kelele. Watu wanapita tu wanashangaa, mbona huyo mbwa anapiga kelele na mwenye bosi wake amekaa hapo haongei? Mpaka mmoja ikabidi amfuate yule mwenye mbwa. Hivi wewe usikii mbwa wako analia? Akasema namsikia, lakini huo msumari aliyoukalia bado haujamfinya vya kutosha. Ukimfinya vya kutosha atainuka. Haleluya. Ndivyo hivyo labda tupo. Yaani umekalia hiyo shida bado haijakufinya. Unajua unaweza ukafika sehemu unasema nimechoka. Haleluya. Pokeeni hiyo roho ya kusema nimechoka kwa jina la Yesu. Usikate tamaa. Unakatia tamaa ya nini? Eti unamsusia Mungu, unamsusia Mungu ili uende kwa nani? Shetani mwenyewe umekimbia kutoka kwake. Uko kwa Mungu afu eti unamsusia. Si unamfanya shetani acheke. Nyama yangu. Atakuweza. Atakuweza.
Kwa hiyo kama umekaa hapo unapitia mapito, hayo mapito ni kama, sio sindano, ni kama nail, ni kama msumari. Acha huo msumari ukufinye useme nimechoka. Amina.
Amen.
Huo msumari ukufanyaje? Ukufanye uchoke, lakini ukiona bado hujachoka unaendelea kuvumilia, basi huo msumari haujakuingia vya kutosha. Amina.
Amen.
Lakini nawaombea mkapate nguvu ya kuweza kuchoka hapo mlipo.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa sababu haya unasema muda, muda unaenda, muda unaenda. Mi bwana kama mwanaume aji. Tuliingia mimi na cousin sister yangu kwenye mfungo wa muda. Hivi unajua tulikuwa tunakaaga, tunafunga. Mimi kwa kweli nilikuwa nasema ewe dunia, not knowing bwana, kweli naitikisa dunia, mume wangu alipo, I relocate to locate. Na alikuwa ndio maneno yangu. Ninatikisa dunia popote mume wangu alipo, relocate to locate me. Haleluya.
Amen.
Sasa umekaa pale ukute mume wako kama na pastor wanavyosemaga hapo, labda sasa hivi ni mpenzi wa mtu mwingine, anapoteza muda huko alipo. Ni boyfriend wa mtu, anapoteza muda wake, anapoteza nguvu zake, anapoteza mali zake, mpaka akufikie wewe amechoka na wewe umechoka. Sasa utasubiria huko aliko mpaka achoke akongoroke?
Amina, amina.
Utamsubiria aendelee kuchoka na kukongoroka huko aliko? Mabinti mpo? Yaani mimi nilipaswa kuwa nawaona hapa madhabahuni. Mnacheza hapa madhabahuni, mnafunga, mnaomba. Haleluya. Mwambie jirani yako, pokea nguvu. Pokea nguvu ya vita. Bwana akafundishe mikono yako vita. Haleluya. Maana akikufundisha vita atakupa strategies. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, hatuwezi kuwa vuguvugu. Kwamba eti uko kwa Mungu kidogo na dunia kidogo unaipenda, haipo hiyo. Yaani shetani atakupiga kwa sababu wewe ulivyoamua kwenda kwa Mungu, kwake ulikuwa umedeclare war. Yale mambo ya kuwa wa Kristo, sijui wa Kizungu, lakini hata wazungu mimi nawapenda. Unajua wazungu tunawaona kwamba they are laid back, they are not. Wazungu wamejaa neno kuliko tunavyoweza kudhani. Yaani wazungu wamejaa, unajua tunasema uzungu na wakati tuko chuo walikujaga wazungu. Kwa hiyo sisi tukaa translators, tukaenda, nakumbuka sijui ilikuwa Tandika ile. Yaani kuna mtaa mmoja tuliuingia. Unaingia tu kwenye mtaa vinyweleo vinasimama. Tukaenda kwenye hiyo nyumba kulikuwa kuna pepo. Waswahili sisi tulivyofundishwa lazima upige, tulipiga yowe. Yule baba wa kizungu akasema no, no, no. The demon doesn't come out like that. Yani the demon doesn't. Anakuambia it is the authority you carry that chases. Kiukweli ukiangalia ni mamlaka unayobeba ndani yako ndio inakimbiza pepo, sio toka. Hamna, kutoka ni vizuri, eh? Kutoka ni vizuri, yani ile toka. Lakini ndugu zanguni, kuna mtu mwingine anaweza kusema toka kwa jina la Yesu, na ile pepo, kwa sababu ni mamlaka uliobeba. Sasa muulize jirani yako, wewe kwanza unaitambua mamlaka ulionayo? Pili, je, unai exercise? La Afrika. Sasa mimi nakwambia, si tulikuwa na mzungu, mbona aliongea pepo likatulia? Aliongea na hilo pepo ambalo tu, yani sisi tulienya nalo. Yeah, tuko hapo tunapiga kelele, akasema no. Tulikuwa tuna exercise mamlaka zetu kwa kelele. Haleluya. Haleluya. Kelele sio mbaya, lakini mamlaka ni nguvu uliyobeba ndani yako ambayo una declare something na kinakuwa. Amina. Sasa nyie mnatambua mamlaka zenu hapo mmeketi? Hiyo mamlaka ulionayo, na Yesu si wewe huyo Yesu unamjua? Yaani kweli umetambua hiyo mamlaka aliyokupa na una exercise? Au majirani zako wanakusikia, yeah, sikatai jamani, don't get me wrong, wala msinikoti vibaya, lakini hao majirani zako wanakusikia tu kelele zako usiku, alafu asubuhi wanakucheka. Ona mshikaji, kelele zote hizi alafu mara hivi na hivi, sio mnanielewa? Mwambie jirani yako tusimtukanishe huyu basi.
Amen.
Ifike mahala kwamba kweli ile mamlaka unayo na wewe mwenyewe unaijua, na hata wanaokuzunguka wanajua una ile mamlaka na una exercise, tena sio hata kwa nguvu. Amina.
Amen.
Tunaelewana wapendwa?
Amen.
Mwambie jirani yako amka. Tuko vitani.
Tuko vitani.
Hivi nyewe mshawahi kuona mtu yuko vitani zaidi ya Yesu ambaye alikuwa kwenye boti na kukaa kuna waves nyingi amelala? Mshawahi kumwona mtu yuko vitani amelala? Ukiangaliaga zile clips kwenye Al Jazeera za hapo Gaza nini, si unaona walivyokuwa hawana amani?
Amen.
Pepu, pepa. Unaeni zile pu, hata kama pa, hata kama inapita kule. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe amani ya kutulia unaitoa wapi mjoli? Muulize jirani yako. Hiyo amani ya kujituliza na kubweteka hivyo na uko vitani, wewe unaitoa wapi? Yaani uko kwenye vita, mabomu yanalipuka, unayasikia, alafu bado umetulia. Upambani wala nini. Hiyo amani unaitoa wapi? Of course tuna amani. Kristo ametupa, lakini hiyo amani ya kijinga, maana mimi sisemi ni ya Kristo. Hiyo amani ya kiujinga, ya kuto exercise authority yako, ya kutofanya kuhakikisha umeomba mpaka jambo limekuwa, unaitoa wapi? Haleluya.
Amen.
Mwambie tuko vitani. Na hii vita ni yako mimi na wewe kupigana. Haleluya.
Amen.
Hii vita si ya mtu. Of course wachungaji wapo na wanaweza wakakusaidia kuomba, lakini huwezi ukasema vita yako ni ya pasta pale. Yeye mwenyewe ana vita zake pale ameketi. Huwezi kusema vita yako wewe ni ya Minister Jane, na yeye mwenyewe ana ya kwake. Sisemi hatuwezi kuwaombea. Wala sisemi kwamba mkisema jambo lenu mzigo hatuna. Lakini sasa kumbuka, everybody against the pastor. Wote nyie mkamfuate pastor. Pastor, pastor, pray for me. Pastor, pray for me. Sasa rotation yenu wote. Hata kweli anawaombea, maana ana diary yake, sijui ndio hii, na majina na nani zenu. Lakini kweli akikaa kuomba, aseme aombee kila mtu. Kila mtu atapewa muda anayestahili. Kila mtu atapewa muda anayestahili. Si utapewa dakika moja, anahamia kwa mwingine, dakika naye mbili tatu, anahamia. Ukifanikiwa ukawa king'ang'anizi wa kumpigia pastor tuombe, ndio ataomba na wewe kwa muda kidogo, kwa sababu umempigia. Amina.
Amen.
Mwambie jirani yako, pambania kombe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Sikatai kwamba watumishi wa Mungu wanaomba wala wanaweza kukuombea wala, na tena ukimpata, actually kwenye hii vita ukiweza kumpata prayer mate ama ukampata mtu wa kukubeba, anaweza kuwa pastor au anaweza hata kuwa rafiki. Ukimpata heri yako. Yaani maana yeye ndo atakutia joto, yeye ndo pale ambapo yeye amechoka, wewe unamtia nguvu. Yeye wewe umechoka, yeye anakutia nguvu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako tuko vitani.
Tuko vitani.
Tuko vitani.
Tuko vitani.
Na ukiwa vitani lazima uwe mtu wa kusikiliza maelekezo ya kiongozi. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Na kama sisi tuko kwa Kristo, kiongozi wetu si ni Yesu mwenyewe? Je, maongozi yake anavyokupa wewe unayasikiliza? Je, anavyokuongoza unasikiliza?
Amen.
Maana we are very quick to judge, we are very quick kulalamika. Ndio kama hivyo nawaambia mimi at the end of course baadaye nilitoka kwenye zile lawama, lakini nilikuwa nimepewa maelekezo usiseme, mimi nikasema, vikafanya vikatokea, lakini bado hata vilivyotokea nikawa nimekwazika, nimemkasirikia Mungu, lakini kosa ilikuwa la kwake, si alitoa maelekezo? Wengine hapa si mnapewa maelekezo lakini hamyafanyi? Au wengine nyinyi si mnapewaga maelekezo na Mungu, labda mfanya hichi fanya hichi na mkifanya? Ehe, alafu usipofanya kwa nini unamlalamikia Mungu na amekwambia hivi? Unajua Holy Spirit is very faithful. Akikupa elekezo moja usipolitendea kazi, hata kupa elekezo lingine mpaka ili alilokupa mwanzo ulifanyie kazi. Amina.
Amen.
Yaani kama hujalifanyia kazi lile la mwanzo, sahau la pili. Hata kaa yeye is a gentleman, hata kusumbua, anakuacha, anakuangalia.